Kwa mara nyingine tena mtazamaji, tunakutana katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC, tukitazama miradi inayosimamiwa na shirika la Reli Tanzania, lakini pia huduma zinazotolewa na shirika sambamba na matukio mbalimbali yanayohusu shirika la Reli Tanzania TRC. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Tuko Mwanza katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kipande cha tano cha Mwanza mpaka Isaka. Jumla kilomita 341 ndio urefu wa kipande hiki. Tukitazama masuala mbalimbali ikiwemo maendeleo ya ujenzi katika kipande hiki cha tano ambacho mwaka uliopita 2021 mwezi wa sita tarehe ya 14 tukiwa hapa hapa Fela mkoani Mwanza wilayani Misungwi, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aliweka jiwe la msingi kuhakikisha ya kwamba kazi inaanza kama alivyoahidi ya kuwa kazi inaendelea. Mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha tano. Karibu mtazamaji.
Wakandarasi, madereva na viwanda, kazi iendelee. Acha kazi iendelee. Acha kazi iendelee.
Naam, kama nilivyokuambia mtazamaji, tunatazama maendeleo ya mradi kwa kipande hiki cha tano cha Mwanza mpaka Isaka, ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR ya Watanzania, mradi unaotekelezwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia shirika la Reli Tanzania TRC. Tukiwa hapa Fela wilayani Misungwi kunapopatikana kambi ya mkandarasi wa ujenzi wa reli hii ya kisasa ya SGR. Mwenyeji wetu hapa ni Engineer Alex Bunzu, meneja mradi msaidizi wa kipande hiki cha tano cha ujenzi wa reli ya kisasa SGR. Engineer, na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Shukran sana. Ama kwa hakika kwa mwanzo huu tu niliouona hapa, kazi inaendelea kweli kweli. Engineer, hebu kwanza msaidie mtazamaji aelewe kwanza kwa ujumla tangu tulipoanza utekelezaji. Natambua kwamba utekelezaji wa kipande hiki cha tano, hatua za awali tulianza tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka jana wa 2021. Tangu tulipoanza utekelezaji mpaka leo hii tuko wapi?
Asante sana mtangazaji Hemedi. Kipande chetu cha tano, kwanza nikukaribishe. Karibu sana kipande chetu cha tano ambao ni mwendelezo wa awamu ya kwanza ya ujenzi wa reli ya kisasa kwa maana ya kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza ambayo ina vipande vitano. Hiki ni kipande cha mwisho kabisa cha tano. Kipande chetu mpaka sasa maendeleo yake yamefika asilimia 4.1. Tunaendelea na kazi mbalimbali hapa kama ulivyoona hapa tupo Fela wilayani Misungwi. Kazi kubwa inayofanyika kwenye eneo hili hapa ni ujenzi wa nyumba za mhandisi mshauri pamoja na mwajiri ambayo ni sisi TRC, ambayo kwa sasa imefika asilimia zaidi ya asilimia 80, na tunatarajia mwisho wa mwezi huu kwa maana ya tarehe 31 wahandisi wote watakuwa tayari wameshaingia kwenye nyumba zao kuendelea na kazi sasa, kuanza kusimamia kazi kubwa ambayo ni ujenzi wa tuta na vile vile kujenga hizi stations zinazokuja. Kwa hiyo kwa sasa tupo hapa tunaendelea na hilo zoezi, lakini kazi nyingine zinazoendelea, tuna kazi za ujenzi wa mitambo ya kuchakata kokoto ambayo tuna kwa jina tunaitaga karasha, lakini kuna ujenzi mwingine unaoendelea ni mitambo ya kutengeneza zege, batch plants, kama unavyoiona kwa kila kambi ina batch plant moja. Lakini kuna kazi nyingine zinazoendelea ambazo ni ujenzi wa kiwanda cha kutengeneza mataruma pale Seke, nafikiri tutaenda kuliona. Kazi nyingine zinazoendelea kuna ujenzi wa tuta ambalo mpaka sasa tumeshajenga zaidi ya kilomita 15. Kila kipande imeshaanza ujenzi wa tuta. Lakini kuna kazi nyingine kama sasa hivi tuna ujenzi umeshaanza ujenzi wa makaravati kule section 2 tutaenda tutapaona vile vile ipo hizo kazi. Kwa hiyo kazi bado zinaendelea ni nyingi.
Lakini kubwa zaidi ambalo sisi tunalolifanya kama shirika la reli ambao ni wajibu wetu kimkataba ni utoaji wa ardhi kwa ajili ya mkandarasi kuendelea kujenga. Tumeshatwaa ardhi kwa ajili ya makambi ambapo hekari 111 zilipatikana na tumeshamkabidhi mkandarasi. Ndivyo unavyoona hata hizi nyumba zinajengwa kwenye haya maeneo. Lakini tumeshatwaa ardhi kwa ajili ya ujenzi wa njia kuu. Mpaka sasa tumeshafanya uthamini wa kilomita 215 kati ya kilomita 237. Kwa hiyo tumebakiza kama kilomita 22 tu zilizobakia. Lakini tumefanikiwa kumkabidhi mkandarasi kilomita 111 ambazo anazifanyia kazi sasa hivi ndipo anapofanya kazi. Hizi nyingine bado tunaendelea na mchakato wa ulipaji wa fidia. Kwa hiyo kazi ni hizo zinazoendelea, lakini vile vile tumefanya utoaji wa ardhi kwa ajili ya maeneo yote kwa ajili ya kuchimba udongo unaofaa kwa ajili ya ujenzi na vile vile utoaji wa maeneo ya ambayo tutatupa udongo mchafu ambao haufai kwa ujenzi, tunaziita dump sites. Kwa hiyo hizo ni kazi ambazo zinaendelea mpaka sasa hapa.
Sawa. Tutakwenda kutazama maeneo hayo mengine ambayo umesema, kwa mfano eneo la ujenzi wa tuta na hivyo tutasogea na tutamuonyesha mtazamaji kile ambacho kinaendelea, lakini kwa sasa tusalie hapa. Umezungumza ya kwamba tuko katika hatua za mwisho mwisho hapa kumalizia eneo hili la kambi ya mkandarasi. Labda injinia, mpaka muda gani eneo hili litakuwa labda pengine litakuwa limekamilika, na mara baada ya kukamilika pengine litakuwa lina uwezo wa kuchukua watu kama wangapi hivi?
Eneo hili tuna nyumba ambazo zina uwezo kwa hapa Fela tuna uwezo wa kuaccommodate wahandisi zaidi ya 100 kwa hapa eneo la Fela, lakini tuna ofisi kama unavyoiona hiyo hapo. Lakini kuna huduma nyingine kama za migahawa kwa ajili ya vyakula vya wafanyakazi wahandisi. Lakini kuna kambi ya mkandarasi pale nayo ina uwezo wa kuchukua wafanyakazi kama 300. Ni kubwa, inatosha. Lakini pamoja na hayo, kwa sababu mradi wetu ni mkubwa, ndio maana tuna kambi tano. Kwa kambi ya Fela, tuna kambi ya Bukwimba, tuna kambi ya Malampaka, tuna kambi ya Seke na tuna kambi ya mwisho ya Luhumbo. Kwa hiyo zote hizo zimekuwa zina uwezo tofauti tofauti kulingana na uwezo wake. Yeah. Hii kwa kulijibu swali lako la msingi, tunatarajia eneo hii kambi ya Fela itakuwa imekamilika kabisa kila kitu, kwa maana ya kufanya hizo landscaping na vitu kama vile mpaka tarehe 15 mwezi wa Februari itakuwa tayari imeshakamilika. Lakini kama kuishi, watu wataanza kuishi kuanzia tarehe 31 mwezi huu wa Januari mwaka huu 2022.
Sawa sawa. Swali la kuongezea hapo wakati tukimalizia malizia, tuachane sasa na wewe tujaribu kusogea maeneo mengine. Watu wengi wanajiuliza, pilika nyingi za mradi zinaanzia hapa Fela kuelekea Isaka. Mradi ndiko unakoishia hapa, na vipi tunaendelea mpaka mjini ama ni hapa kuelekea Isaka?
Eneo letu la mradi linaanzia Isaka ambayo ni kilomita 129 na mita 500 ndiyo tunapoanzia pale, lakini litakuja mpaka maeneo ya Shinyanga, tutapita maeneo ya Simiyu, tutaingia Mwanza. Lakini mwisho wa mradi wetu ni bandari ya kaskazini ya Mwanza. Pale ndo tunapopata kilomita 367 plus mita 500. Pale ndo inapoishia mradi wetu. Yeah. Kwa hiyo utatoka hapa Fela ambapo tumesimama sasa hivi ni kilomita 345. Kwa hiyo kuna kilomita nyingine zaidi ya kama 22 ambazo tunatakiwa kwenda kuingia nazo mpaka Mwanza.
mjini ndani.
Kimsingi engineer, ilikuwa ni swali la mwisho, lakini umezungumza kitu hapa kimetengeneza swali lingine. Mtazamaji anaweza kawa akikusikiliza hapo wakati tunataja mwanzo wa mradi pale Isaka, umetaja kitu kama kilomita 120 na, lakini unajua kwenye kipande cha kwanza tu tayari tuna kilomita 300. Kipande cha pili tuna kilomita tunafikia mpaka 422. Inakuwaje sasa hapa tunakuwa tena tunaanza 120 na wakati tunajua huku tumeshakata karibu kilomita 500 huko?
Asante sana mtangazaji. Unapoutaja ushoroba wa kati unazungumzia Dar es Salaam mpaka Kigoma. Unaona eh? Lakini kuna hii tunaita kama pacha, njia link line ambayo sasa inaanzia Tabora kuja mpaka Mwanza. Sasa kwa sababu hii ni njia ya kuunganisha ushoroba wa kati, ndio maana unasema tunaanzia Ni mchepuko, yes, yes, ni mchepuko.
Ni sahihi tukisema kama vile mchepuko. Sawa.
Kwa hiyo tunaanzia, sufuri yake inaanzia pale Tabora kwenye pacha ambapo tunaunganisha na ushoroba wa kati ambayo ni Dar es Salaam Kigoma. Kwa hiyo tunaanzia, ndio maana unaiona kwamba Isaka imeanza kilomita 129 plus 500, lakini sufuri yake inaanzia pale Tabora. Kwa hii kipande cha nne ndo kitaanza na sufuri pale Tabora, kitakuja mpaka kuunga na hichi kipande cha tano hapa kwenye 129 na mita 500.
Asante sana engineer, na ni matumaini yangu ya kwamba hata mtazamaji ameelewa vizuri kabisa maelezo hayo. Mtazamaji, tulikuwa na engineer Alex Bunzu, meneja mradi msaidizi wa kipande hiki cha tano cha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha Mwanza mpaka Isaka. Kubwa zaidi tulikuwa tukiangazia hapa maendeleo ya ujenzi katika kipande hiki, lakini pia hasa eneo hili la Fela ambako kunapatikana kambi ya mkandarasi, lakini pia ndani ya kambi hii kuna maeneo kwa ajili ya kambi ya mwajiri kwa maana ya shirika la Reli Tanzania TRC, lakini pia mhandisi mshauri kwa maana ya kampuni ya Corel JV. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Bado tunaendelea kuangazia maendeleo ya ujenzi katika kipande hiki cha tano cha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa. Tulikuwa na Engineer Alex Bunzu, meneja mradi msaidizi. Mtazamaji, tunaendelea na kipande cha tano cha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa.